Mji wa Instagram unazidi kuchafuka. Ni kwamba leo asubuhi ni kwamba jamaa anaenda kwa jina la Uncle Shamte ambaye ni baba mlezi wa Diamond, au sio? Tunafahamu bwana Diamond babake ni Nyange, lakini sasa tunazungumzia Uncle Shamte ambaye ni mume wa sasa hivi wa Bi Sandra. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba leo Uncle Shamte bwana ameweza kuwashtua watu kidogo baada ya kuweza kuweka video ikimuonyesha bwana Tom Kaka, wanapendaga kumuitaga Tom Kaka NASEEB Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba inawezekana dogo huyu yupo Tanzania, au sio? Yuko Tanzania pamoja na mama yake, na tunaona hapo dogo kama anachukia hivi, kuna kitu fulani kama amemkera hivi na labda hawaelewani, na inaonekana ana hasira kweli kweli, na inaonekana kabisa kwamba kwa posti hii inawezekana Uncle Shamte kuna kitu anakilenga, au sio? Na unajua sasa hivi Tanasha Donna Oketch hapendi akifika Tanzania yani nazungumzia waandishi wa habari na vitu kama hivyo, wanamfatafata wanamzongazonga na vitu kama hivyo, waga anapenda kuja kimya kimya. Na tunaona hata kuna siku moja ambapo Diamond aliweza kuonyesha video akiweza kuplay nyimbo akitumia simu ya Tanasha, yani Bluetooth ambayo ilikuwa imeconnectiwa pale kwenye gari, tunaona ilikuwa ni Tanasha iPhone. Sasa hii ni nyingine kabisa. Na hapa chini akasema kwamba Tom what? Yani manake anamwambia, anamshtua Tom, shida nini kwani mbona kama una hasira hivi? Sasa hili ni kama fumbo fulani hivi ambapo tunaona dogo yupo na Esma, Esma anajaribu kumbeba aende kwa shangazi yake, lakini wala hataki. Sasa ngoja nikusome comment hapa na tutaendelea mbele. Mama Dangote akasema Kaka Lion, anamuita Kaka Lion, yani Kaka Simba. Mwingine anasema very cute Nasibu. Mwingine anasema anaonekana na hasira huyu, kashaanza kuzila bado mdogo Tom Kaka, akimaanisha kwamba huyu NASEEB Junior ameanza kuzila akiwa mdogo. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba inawezekana Tanasha yuko karibu hapo na inaonekana kama wanamzingua. Haya, mwingine anasema kwamba photocopy ya Diamond Platnumz, au sio? Photocopy ya Diamond Platnumz, anasema Tom ila sio kaka, ndivyo wanavyopenda kumuita. Mwingine NJ Kajanja haka, mwingine hiyo ni dalili za jeuri, yani ni dalili za jeuri ambazo anaonyesha NASEEB Junior. Mwingine anasema Tom kaka akacheka, Tom Nasibu, ila Tom umetisha sana. Mwingine anasema Lion mdogo ana hasira hii, huyo mbembelezeni jamani. Mwingine huyu mtoto ana vituko haki ya Mungu. Haya, Tom kaka anataka kucheza na shangazi, he feels at home, furaha tu. Huyu anasema kwamba anajisikia furaha kwamba yuko nyumbani. Sasa inaonekana kwa siku za hivi karibuni, inaona tayari msiba ushaisha na Diamond asharudi, maana yake ameweza kumuita Tanasha pamoja na Nasibu ili aweze kufurahia maisha. Na hii unaona kabisa kwamba Diamond hawezi kuposti katika peji yake, kwa sababu akiposti itakuwa ni mvurugano mwingine, na tunajua kabisa Diamond sasa hivi kukutana na Tanasha tunaona kama wanafanya kwa siri hivi, lakini tunaona wanatumia kama Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma Platnumz, wanaonyesha kabisa upendo sasa hivi, wanamuonyesha sana Tanasha pamoja na mwanae, wanaona kabisa kwamba hii ni photocopy, haihitaji hata DNA, kwa sababu tunaona jinsi wanavyofanana Diamond pamoja na NASEEB Junior, hahitaji hata kwenda darasa la kwanza au hata la saba kujua kabisa kwamba wanafanana au la. Mwingine anasema anadeka kwa staili yake, raha ya kucheza na kijukuu, ndivyo anasema hivyo shabiki huyu. Mwingine anasema kwamba zinakaa tabia za baba yake, zinakaa tabia za baba yake. Mwingine anasema Tom kaka na vituko vyake. Mwingine sema Simba mdogo kakasirika, au sio? Sasa kuna issue moja hapa, ngoja niishie kwenye comment hapa, maana comment ziko nyingi sana. Nataka nizungumze kitu kimoja, ni kwamba tunaona sasa hivi familia ya WCB imeamua sasa kuweza kuswitch. Nikizungumza kuswitch maana yake wameamua kuhamia upande mwingine.
Ambapo tunaona baada sasa ya Zari kuonekana kwamba ana trend kila siku katika familia ya WCB, kwa sababu tunaona wanaposti picha sana za Tiffah pamoja na Nillan sometimes, lakini sana sana ni Tiffah. Lakini issue hii hapa inaonekana wanamuonyesha mapenzi Nasibu pamoja na Tanasha ni kutokana na Zari kuonekana yuko na mwanaume mwingine, na ni kitu ambacho kikweli kinawaumiza sana roho, na inaonekana kabisa kwamba Zari hayuko nao karibu tena. Yani ule ukaribu uliokuwepo kama zamani unaonekana kupotea kutokana na yeye kuonekana na mtu mwingine. Sasa inaonekana sasa familia kama familia imeonekana sasa hivi kumuonyesha mapenzi Tanasha moja kwa moja. Tunaona Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma Platnumz, tunaona upendo wa ajabu wanaomuonyesha Tanasha ni kutokana na kwamba wanaona kwa Zari huku tumeshapigwa. Kwanza tumepigwa kwa Nillan. Inaonekana yani swala la Nillan linaonekana kuchukua sura kubwa sana, na katika watoto wa kiume wote wa Diamond, nikizungumzia Nillan, nikizungumzia Dylan wa Hamisa Mobetto, nikizungumzia na NASEEB Junior wa Tanasha, tunaona katika hawa watatu tunaona Diamond mtoto wake ambaye amepata kwa Tanasha, tunaona ndiye anayepigiwa kura nyingi sana na familia hiyo, ambapo tunaona wanampa sapoti kubwa mno. Sasa kwa sasa hivi tunaona kama Zari ile nguvu yake ilikuwa anaitumia kwa Tiffah, ameona kama haijazaa matunda. Kwa hiyo sasa hivi ameona bora anyooshe mikono juu aonekane na mtu mwingine. Na sasa hivi tunaona Tanasha anakuja mara kwa mara Tanzania na watu hawajui, ni kutokana na wenyewe na mambo ya usiri, kwa sababu hawataki kuharibu, kwa sababu tunaona kama wanafanya timing hivi kwa Zari, labda pengine anaweza kabadilika na vitu kama hivi, kwa sababu tunaona watoto wa Diamond wako kule South Africa, kwa sababu tofauti na Kenya hapo ni karibu, lakini kule South Africa kidogo nauli na vitu kama hivyo kwenda na kurudi ni ngumu sana. Lakini tunaona kwa Tanasha yuko karibu, alafu pia tunaona Zari yuko mbali, lakini anaonekana kama hana tena time na Diamond, yupo na mtu mwingine. Ni kitu ambacho kinafanya familia WCB kuweza kumuonyesha mapenzi Tanasha na kuweza kumwalika mara kwa mara akiwa anapata nafasi. Lakini kingine ni kwamba inaonekana sasa hivi kuna project ambayo inakuja kutokea, na project hii inasemekana kabisa kwamba mfukoni Diamond ameweza kuingia na kuweza kutoa mshiko kuweza kumsaidia Tanasha kwa ajili ya kuweza kufanya project zake za muziki, na ni kutokana na vile matokeo ambayo wanakubaliana. Tunaona sasa hivi Diamond yuko single na inaonekana kabisa yuko na Tanasha na wanafanya vitu vyao vingi. Lakini pia tunaona uhusiano kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto umeonekana kupungua kwa asilimia kubwa, na hii update nitaitengeneza baadaye ili ufahamu kwa nini Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto hawaelewani sasa hivi. Yani ule ukaribu uliokuwepo zamani, ule ushoga umeisha, ni kutokana na Mama Dangote na Hamisa Mobetto hazihivi, au sio? Nakupa kidogo tu na kuna kakitu fulani, kuna kasiri ambako nimekapata kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, kwa nini sasa hivi yale mahusiano yamekuwa yakipungua siku baada ya siku, hatuoni tena zile text. Basi nitakupa hapa hapa Mtoto Media. Kwa hiyo usibanduke, wewe hakikisha tu ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe, share, like na kucomment.